Shoprite.
Tamasha hii linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 22 hadi 23 Julai kati ya hifadhi ya msitu ya Ziwa Duluti, Arusha, Tanzania. Tamasha hii litapambwa na burudani kutoka kwa DJ Ali B ambaye atatumbuizwa pamoja na wasanii wakubwa wa Arusha kama Diparato, Eli Hekima, Mama C, DJ Noel, DJ Tevin, Black Queen, Davan, Dushi Boy, DJ Davizo, Justin Cooks, P Culture na wasanii wa ngoma za Kihindi, Arusha Dance Company, wafanyakazi wa ABC Dance na wengine. Tamasha la Mkeka na Kanga limeandaliwa na Poa Culture kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wakisaidiana na Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, Alliance Francaise Arusha, Precision Air, Castle Light, Bonite Coca-Cola, Serena Hotel Arusha, Kipong, Link Business Solution na Kokaya Management na Radio 5. Mkeka na Kanga ni tamasha litakalo kuwa kila mwaka lenye lengo la kuunganisha familia pamoja na kusherehekea kukuza tamaduni na biashara ndani ya Afrika Mashariki. Tamasha hii ni kwa ajili ya wapenzi wa burudani, kuunga vipaji na sauti mpya. Malengo ya tamasha: kuboresha muonekano wa vipaji vya Afrika Mashariki katika kuuza sekta ya sanaa, ubunifu, utamaduni na urithi kutoka kwa jamii mbalimbali. Mkeka na Kanga kuwa kivutio cha tamasha la kufurahisha kwa watalii wanaotembelea Arusha na kukuza mabadilishano na mwingiliano kati ya wageni na watazamaji wetu wa ndani kwa furaha ya wote. Kuimarisha ushirikiano na kujenga uhusiano na wasanii wa Afrika Mashariki, waanzilishi wa ubunifu, makampuni, mashirika, taasisi na jumuiya za kiraia. Kuendeleza ushirikiano wa ukanda wa Afrika Mashariki kupitia ushirikiano kati ya wasanii wa Afrika Mashariki kwa elimu kuhusu utamaduni, urithi, mitindo, mawasiliano na habari. Kwa habari zaidi tembelea www.mkekanakanga.com. Aya, tuna wadau kutoka Spain. I think wanaitwa El Smith, El Mito. Ni Spanish Association. Kuna dada anaitwa Raquel hapo na Natalia wako nyuma yenu. So mkiwa na swali mnaweza kuwauliza, lakini wamekuja Arusha kupromote kampuni yao ambayo wanatafuta dancers wa Arusha. So dancers wa Arusha wajitokeze kwa wingi, mkichaguliwa mtaenda mtarepresent Tanzania Spain. Sawa. So nitaomba mmoja tu aje aseme kitu kidogo.
We are Raquel and Natalia from Spain with the Association El Mito, and we have an agreement with the government of our city, and we do a show during 4 months from October to January, more or less. And this is the second time. We do the first time last year, and 4 dancers from Arusha, Tanzania come to Spain to do the show. So now we are doing again the show this year, and we are looking for dancers, especially women. So the audition will be, I think, on Saturday at 3 p.m. I don't know exactly the hour at the day, but more or less this day. So all dancers from Tanzania, karibuni. And I hope to see them in the festival.
Okay, sasa mimi nitaielezea kwa kifupi kuhusiana na hii nafasi ambayo hawa dancers watapewa. Kama ambavyo amezungumza ni kwamba itakuwa nafasi pekee ya kumfanya huyu dancer kuitambulisha Tanzania kimataifa kwenye nchi ya Spain, kwa sababu wakishapatikana watapewa nafasi ya kupata transport, yani kwa maana kwamba mnajua hapa ni mwewe kwenda Spain. Kwa hiyo watapanda mwewe, wataenda Spain, watapata full accommodation, yani kila kitu kitakuwa wao ndo wanakilipia, na watakaa kule kwa takriban miezi 3, ambapo watapata pia training ya miezi 3 ya kuhusu kudance. Sawa. Kwa nadhani kwa kifupi hilo litakuwa limeeleweka vizuri. Kwa hiyo wale dancers ambao watapata hiyo nafasi, basi tofauti na kule tu kwenda Spain, lakini pia watapata hiyo training ya miezi 3. Na Kurumba aliuliza kama wanapatikanaje, sio? Nadhani ni siku hiyo hiyo ya Is it the day of 22nd? All right. Lake Duluti. Okay. Kwa hiyo audition hiyo hiyo siku hiyo tarehe 22 ndio itakuwa inafanyika huo mchujo, ambapo wale ambao watakuja kushiriki pale basi mwisho wa siku watachujwa kwa ajili ya finali ambayo itafanyika tarehe 23. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye yuko interested hakikisha kwamba tarehe 22 anakuwepo pale Lake Duluti. Na kama ukitamani pia kupata mawasiliano zaidi, labda kama kuna swali ambalo ungetamani kuuliza, kama wewe ni dancer au ni kikundi cha dance, unaweza ukapiga hizi namba ambazo ni 0754 393, no, naomba kurudia, 0754 397 737. Hiyo namba mtu anaweza akaipiga kama anatamani kupata maelekezo zaidi.
Za Misitu Tanzania, ambapo kwa sasa hivi ni mhifadhi wa misitu katika wilaya ya Arumeru. Kama walivyotangulia kuzungumza mwenzangu hapa na timu nzima tuliopo hapa mbele, sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tunasimamia misitu yote ya hifadhi inayosimamiwa na serikali kuu. Tunatoa ushauri wa uhifadhi wa mazingira na mambo kadha wa kadha. Lakini specific kwa jambo hili, sisi ndio tunasimamia hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti, lakini tunafanya kazi hizo tukishirikiana na wadau wengine. Kama mnavyofahamu, serikali imesisitiza sana kuhusu swala la utalii nchi nzima. Tunafahamu kuhusu swala la Royal Tour kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na ni jambo ambalo linafahamika kwa kila mtu. Sasa katika kutimiza hayo, sisi kama wakala tunafanya jambo hili kwa kiwango cha juu sana, kwamba tunatekeleza maelekezo hayo, lakini tunatekeleza swala la utalii kwa yale maelekezo kwamba kila mwaka tunatarajia kuwa na watalii milioni 5. Lakini pia kwa kipindi cha miaka yote mitano ambayo tunaendelea mpaka mwaka 2025 tunatarajia kuwa na dola bilioni 6 ambazo zitatokana na mambo ya kiutalii. Kwa hiyo katika kufanya mambo yote haya tunafanya namna gani? Tunapokuwa na wadau wengine kama wadau wote waliopo hapa, tunafanya tamasha ambalo linahusisha mambo mbalimbali kama ilivyoelezwa. Lakini katika kufanya matamasha hayo tunaweka pia na swala la utalii, kwamba pamoja na kufurahi katika burudani za wasanii na nini, lakini tunaingia kwenye utalii ili mtu asiishie tu kwenye kuburudika na mziki, lakini aone faida za utalii na ajue maana halisi ya kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo sisi kama wakala tunashirikiana na wadau wote kwamba ni wasimamizi wa hifadhi, lakini tunashirikiana kwenye mambo yote, lakini tunasimamia swala zima la utalii katika maeneo ya hifadhi ya Ziwa Duluti. Kwa hiyo tuwakaribishe sana na tunatarajia waandishi wa habari mtatusaidia kufikisha ujumbe kwa watu wengi zaidi, na kwa pamoja tutaweza. Asanteni sana.
Nimkaribishe.
Kwa majina mimi naitwa Kevin Wilbert Olotu, ni mwakilishi wa Tanzania Breweries Limited Arusha na ninafanya kazi kama Regional Trade Coordinator. Sisi kama TBL tunafurahi kujumuika na waandaaji wa Mkeka na Kanga Festival kushiriki katika festival hii ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 22 kama alivyotangulia kusema mwakilishi. Na sisi kama TBL tuko hapa kuendelea kusupport matamasha kama haya ya kitamaduni ambayo yanahamasisha dhana kubwa ya utamaduni wa Kitanzania, lakini pia kukuza utalii.
Yes. Kwa majina naitwa Baraka Nko, mwakilishi wa Bonite Bottlers Arusha Depot. Kwa pamoja na nyie, na hiyo siku ya tukio tutakuwa pamoja na nyie kuendelea kuwasapoti kama ilivyo kawaida yetu kushiriki katika jamii kusapoti mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na nyie kabisa.
Majina naitwa Dismas Simba, ni manager wa Arusha Serena Hotel. Nawakilisha Serena Hotels hapa. Yes. Na kwa sababu pia wageni wetu wengi huwa wanafanya tours mbalimbali pale, tukasema basi ni vyema na sisi tukaunga mkono hili. Kwa sababu pia tumeona tamasha litakuwa linafanyika kila mwaka, then tunaona kana kwamba itatoa nafasi kubwa sana kwa ongezeko la utalii upande ule wa Tengeru.
Kwa
Kwa majina naitwa Dipa Bonaventure Kivuyo aka Diparato, wengi wao wananifahamu kama King of Queens, Jamaican Queen, original from A Town. Tuko na Mkeka na Kanga na tuko kwa ajili ya kuwapa burudani kabisa, yani tuko kamiligado. Kwa hiyo kwa wale wadau na mashabiki zetu popote pale walipo, hii ni festival ya kwanza inafanyika Arusha, ambayo pia imetupa kufahamika zaidi na pia kuendelea kutambulisha Arusha. Kama mnavyojua kwenye upande pia wa utalii tuko vizuri, kwa hiyo itakuwa ni burudani ya kutosha. Kwa hiyo wadau, mashabiki, kila mtu anapenda mziki, anapenda kufurahi, pull up. Yani usiache na usipitwe kwa sababu it's gonna be a fire burning. Yani tutapati mpaka kieleweke. Thank you.
I'm Charlotte Hill O'Neill, aka Mama C, and I represent United African Alliance Community Center, au kwa fupi UAACC. Mimi ni artist pia na mimi ta perform, huh? Labda mimi takuwa the oldest one there, lakini I'm young in spirit, huh? So tunafurahi sana that you all are supporting this initiative and that watu wengi watafika Lake Duluthi. Now we gonna party hardy, huh? So karibuni sana sana sana, huh? Mkeka na Kanga Festival. Hey, tunafurahi.
Duluti ilipo, yani hiyo siku kama mtu anatamani kwenda sasa, unaweza kutumia usafiri wa aina yoyote ile ambao unaweza ukakufikisha mpaka Tengeru. Kama unatokea mjini, ni kabla kidogo ya Tengeru pale kwenye kile kibao cha Tengeru kuna maelekezo kabisa pale, kuna kibao cha Lake Duluti if I'm not mistake. Kwa hiyo unaweza kufika kwa usafiri wowote, kama daladala, kama ni gari yako binafsi, na vyovyote vile ambavyo unaweza ukafika. Kupata tiketi yako unaweza kuipata kupitia application ya Nilipe app ambayo inapatikana kwenye Google Play Store na kwenye App Store. Lakini ukitamani pia kupata mawasiliano ya moja kwa moja ambapo unaweza ukaletewa labda au ukaelekezwa ni wapi unaweza ukaipata tiketi yako, unaweza kupiga namba 0754 39 77 37.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.